Anasema yule Roho Mtakatifu atakapokuja, sema binti zenu watafanya nini?
Watatabiri.
Hebu sema watatabiri.
Watatabiri.
Sijakusikia ukisema, hebu sema watatabiri.
Watatabiri.
Okay, ngoja nikwambie. Ukitaka kujua kwamba tunaelekea kumpoteza Roho Mtakatifu taratibu na kumwacha taratibu, angalia ndani ya kanisa tuna watu wangapi leo wanaotabiri? Kutabiri ni ile kunena habari za siku zijazo. Yaani huko sasa hivi unaweza ukazungumza habari za wiki ijayo, kwamba wiki ijayo kuna mvua kubwa itanyesha ya mawe. Hao watu wapo, labda Mwanza wapo, lakini Dar es Salaam ukiwapata kwenye fellowship ni wanadra kuwapata. Nauliza, hao watu wapo? Wameenda wapi? Ukiona mabinti wanatabiri, wengi wanaotabiri ni wale ambao wanatafuta zile nyakati za kuolewa, zile kuna watu wakishafika ule umri wa kutaka kuolewa wanamtafuta sana Roho Mtakatifu. Alafu hapo ndo unaweza kusema nasema John, nasema John, nasema John, nasema John ni mume wangu. Hicho wakishaolewa wakiingia ndani ya ndoa, kutabiri kumefanya nini? Hii sio sawa. Sasa hizi nyingi zinakuwa za usanii, unajua. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Okay, unisikize. Kama kweli tutazamiria wote pamoja hapa, tukamwambia Roho Mtakatifu, kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, tunakuomba utujie na sisi watu wa Pasiasi hapa Mwanza, utujie leo.